Uhali gani mwana Global TV, mimi naitwa Korumba na Skole Babas, na taarifa tulionayo kwa siku ya leo inamhusu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri. Baada ya kustaafu amegeukia kumtumikia Mungu na sasa ni mwinjilisti wa kanisa la Kilutheri Tanzania usharika wa Ivanya uliopo Siha mkoani Kilimanjaro. Global TV tumezungumza naye kwa njia ya simu na kutueleza jinsi alivyoanza kufanya huduma hiyo ya kumtumikia Mungu.
Baada ya kustaafu ulienda chuo au ni masuala tu ya kipawa?
Kwani mimi nilipokuwa Tabora huna habari kwamba pale walinitunuku mimi maaskofu watatu uinjilisti? Ana fuatilia mambo kama kanzu ile usioniona nilikuwa nimevaa toka kule kule.
Wakati uko Tabora ulikuwa Jumapili moja moja unahubiri au mambo yalikuwa ni busy kidogo?
Jumapili moja moja, kila nikienda kanisani nilikuwa napata nafasi natoa mahubiri, siku nyingine nakwenda kulikuwa eneo la misioni kule. Kwa hiyo wale maaskofu ambao walikuwa wanasimamia hilo eneo kabla hatujawa dayosisi, ndio nilipataga hiyo nafasi, walinitunuku. Yaani ni honorary uinjilisti.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa ni maono ya maaskofu kwamba wewe ni mtumishi mtarajiwa.
Mimi sijui kama waliona nini, mimi ninachojua walinitunuku uinjilisti. Sasa maono yao utakwenda kuwauliza wao.
Na mpango wako sasa baada ya hapa ni kuendelea na hizo huduma ulikopo ni siku ya Pasaka tu?
Mimi kumhubiri Mungu, hata wewe unatakiwa umhubiri Mungu wakati wote, saa yote, wakati wote, hata kama unauza dagaa, hata kama unauza kuku, hata kama unachuma kahawa au unauza ndizi. Kwa hiyo kazi ya kumhubiri Mungu hiyo ni kazi yetu sisi wote, mradi unaamini katika jambo hilo. Hakuna cha kusema eti wakati fulani, kipindi fulani ndio nitafanya kazi hii na wakati fulani nitafanya kazi. Mungu tunakuwa naye.
Na labda maono ya kumwabudu Mungu na kumtumikia yanavuka mipaka kuja kumiliki kanisa lako au huduma yako binafsi.
Mimi sifanyi kazi hiyo bwana. Mimi hapa nataka kumtukuza Mungu. Kanisa langu la nini? Mimi natafuta kanisa la nini? Wala haiwezi kusaidia kitu chochote.
Na lakini mafundisho watu wanayapokea vizuri.
Sasa unajua mapokezi, hilo ni swala la kwako wewe mwandishi wa habari kufuatilia na kuona kwamba hivi wakisikia neno kama nililolitoa hilo, je, watu wanakwenda hivi hivyo? Unajua unazungumza habari ya assessment. Sasa mimi siwezi kujua kwamba, lakini mimi nikiwaangalia hivi kwa macho yangu ya kibinadamu naona kama vile wametulia wananisikiliza.
Na ukifanya tathmini kuna ugumu tofauti na kuwa mtumishi wa umma kwa maana ya serikalini kama kiongozi na kuwa mtumishi wa dini.
Unajua kitu ambacho wewe hujakishika vizuri hapo. Wakati mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Tabora, the regional commissioner wa Tabora, ambaye ni msimamizi mkuu wa shughuli zote za serikali, mimi nilikuwa namhubiri Bwana Yesu hivyo na mkuu wangu wa mkoa.
Tofauti yake ni kwamba kule ulikopo kuna lugha ambazo unatumia, kwa mfano wewe engineer na nini. Sasa huku kwenye huduma labda kuna lugha tofauti ambazo zinakufanya ubishaped ili uendane nao.
Unajua habari ya lugha nilizokuwa natumia zinategemeana na mazingira na mahali nilivyokuwa. Ukienda wewe kule bandarini ukikutana na makundi, kuna lugha ambayo utatumia ambao watakuelewa.
Kabisa.
Ukienda mahali ukakuta kwamba umewakuta kundi la walokole, una lugha ambayo utatumia. Ukitoka ukienda ukakutana na wanafunzi wa kindergarten au wanafunzi wanaosoma shule ya sekondari au primary school, kuna lugha utakayotumia na kuna level utakayoangalia ili kuweza kufikisha ujumbe wako. Kwa hiyo inategemeana na uko katika mazingira ya namna gani na unafanya nini ili kuweza kupeleka ujumbe, kwa sababu kupeleka ujumbe si jambo la kusema tu unapeleka tu unasema lolote linalokuja. Kuna lugha ambayo unatumia watu wanakuelewa. Kwa hiyo hii ya Tabora ilikuwa na mazingira yake.
Safi kabisa, safi kabisa mheshimiwa.
Halo.
Kwa hiyo
Umeona eh? Kwa hiyo mazingira ndio yanayoshape thinking yako na namna ya kusema utasema na nini. Unaona eh? Ukienda ukikuta wakulima unazungumza nao, au wafugaji, au ukikuta yaani makundi mbalimbali ambayo yako katika jamii, kuna namna ya kuwafikia kwa maana ya kuwa approach. Inakuwaje, utafanyaje katika mazingira ya sasa kama unamhubiri Mungu, Mungu atakupa lugha ambayo utatumia na watu watakuelewa. Na hili jambo sio jambo la kusema kwamba una kipaji wala una nini. Hili swala ni swala la kusema tu kwamba Mungu atakutumia kwa wakati atakapoona inafaa kwa wakati wake.
Labda kuna changamoto yoyote ambayo uliona kwenye huduma ambapo unaona hapa kulikuwa kuna gepu, ukaamua sasa uwe sehemu ya kuliziba lile gepu kwa waliopo katika kutoa huduma?
Korumba ni kwamba hujanielewa tu. Mimi siface mazingira yoyote tofauti na mazingira niliyokuwa nayo.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo useme kwamba sasa mimi Bwana Yesu nilikuwa nimemwacha ng'ambo, sasa ndio nakumbuka kwamba kuna Bwana Yesu, narudi namwambia Bwana Yesu uko hapa, na unaacha ng'ambo. Unasema mimi nilikuwa nadunda naye wakati wote. Kama unakumbuka wakati fulani nilikuwa nazungumza zungumza, watu wananiuliza inakuwaje, nikawa naambia Mungu atanielekeza. Kwa hiyo kusema kwamba sasa ni kwamba niko kwenye tight spot ndio maana nakwenda kule, mimi nimekuwa nadunda naye toka huko.
Nilikotoka kote, nikiwa naibu waziri, nikiwa mkuu wa mkoa, nikiwa mkuu wa wilaya, nikiwa katibu mwenezi wa chama, kote.
Wakati ukiwa mkuu wa mkoa, watu wengi walikuwa wanapenda kukualika sehemu mbalimbali. Lakini pia kwenye huduma nayo haizuii wewe kualikwa sehemu mbalimbali kwenda kufanya hiyo huduma. Labda umeshaanza kufikiria, umeshaanza kualikwa maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma hiyo.
Tukio ulioliona wewe ni tukio ambalo limetokana na sikukuu za Pasaka na kufufuka kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio ambalo lilisababisha hali hiyo, na ndio maana mkaniona nikafanya hivyo nilivyofanya. Na mimi nafikiri ni wajibu wangu pia kama muumini, kwa sababu katiba inawapa Watanzania fursa ya kuamini katika dini madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo swala la kwamba naitwa na nini, mimi nimeibuka kwa sababu ya tukio hili ambalo unaliona limejitokeza la kufufuka kwa Bwana Yesu, na ni jambo la kusherehekea, na mimi kama muumini nikawa nimefanya hivi. Sasa kwamba sasa nitakuwa na kwenda huku na kwenda huko na nini, si haiko katika mpango wangu. Mimi namhubiri Mungu hapo nilipo. Haya kaka, asante, nafurahi umecheka bwana, umefurahi.
Hivyo ndivyo ilivyo. Mimi naitwa Korumba na Skole Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Global TV. Kwa heri.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.